Kaunti ya Kakamega sasa wanataka serikali kuweza kubadilisha sheria na kuweza kuwakubali kushiriki katika uchinjaji wa mifugo katika vichinjio kama wenzao wa dini ya Kiislamu. Viongozi hao wanapanga kuwasilisha mswada katika bunge la kitaifa ili kuweza kubadilisha sheria, wakisema kwamba sheria hiyo inaweza kuwakandamiza na sasa hivi wanataka usawa.
Kama kanisa tunasema ya kwamba kama ilivyo ndugu wengine imani ile ingine,
Viongozi hawa wanapania kuwasilisha mswada katika bunge la kitaifa ili iwekwe katika sheria za nchi Wakristo waruhusiwe katika shughuli hiyo ya uchinjaji, wakitaka usawa kuzingatiwa kwenye shughuli hiyo.
nasema ya kwamba kama ilivyo ndugu wengine imani ile ingine wanavyochinja ng'ombe, wanachukua pesa zote wanatumia kuku, mbuzi, kondoo. Hiyo pesa ni vyema irudi pia kwa kanisa, pia sisi tuchinje. Kama huwa tunafanya usawa, wakiomba tunaomba. Hivyo pia tuwe wanachinja ng'ombe, pia sisi tunachinja. Wote tuwe kwa vichinjio, kila mtu na imani yake, wachinje tuchinje. Na ili hiyo rasilimali ikuje isaidie kanisa.
Sisi watupatie nafasi ya kuchinja pia tena kuku na ng'ombe na hao wakule, kwa sababu tumekuja ku notice kwamba uchinjaji wa hizi vitu kumbe ni kutengeneza pesa. Maana sisi ukikuja kanisani huwezi kupata pesa ambayo tunaweza kusaidia mwanasiasa, lakini wakienda kwa hao jamaa tayari wako na nini na pesa. Enyewe sisi Wakristo tunaweza kama si wauaji, lakini kuchinja tu kuku hata mimi kwa sababu inalipa gharama kitu fulani kama mshahara hivi, naweza hata kuchinja hata mimi mwenyewe. Kwa hivyo naomba tu mtusaidie kwamba serikali mtusaidie, na pia tena wanasiasa wetu mtusaidie katika nchi ya Kenya tuweze kupata haki yetu ya kuchinja nini ng'ombe na kuku. Na wale Waislamu nao wakubali kukula nini kutumia kuku na ng'ombe ambayo tumechinja.
Wakati huo huo, viongozi hao wa kidini wameitaka afisi ya mkuu wa sheria kupunguza muda wa vikwazo vya usajili wa makanisa, kuruhusu kanisa zinazochipuka kujiandikisha na kupata vyeti vya kuhudumu.
Serikali inasema kwamba ni 120 days certificate imetoka, lakini Office of the AG inachukua up to 3 years. Sijui wanatengeneza nini, ni karatasi za kuprint hakuna ama ni nini hakuna, kwa sababu hii ni aibu kubwa. Serikali inasema 120 days, ofisi inasema up to 3 years. Kuna association nyingi ambazo kama Wakristo tumeandikisha, lakini kupata certificate imekuwa ni ngumu sana. Ukienda kwa ofisi unaambiwa at least lazima utoke na utoe kama pesa kidogo ni 20,000.
Na kwenye siasa za magharibi mwa Kenya, wamewataka viongozi wa kisiasa kutoka eneo hili la magharibi kuwekeza kwa maendeleo pamoja na uchumi wa eneo hili, huku wakiwaonya dhidi ya matamshi ya chuki yanayoendeshwa na baadhi ya wanasiasa nchini.
Avocado imetokea Western, lakini haifaidishi Western, inafaidisha watu wengine. Hamuna hata kioski huku Western. Tunasikia tu mmeinvest kule Nairobi, mmeinvest wapi, na huku watoto wetu wanaumia. Nini yetu inaumia. Huku tunasikianga tu bullfighting, tunasikia vitu vingine.
Hali hii ya nchi yetu mahali tulipo, tupatie viongozi walio katika uongozi wafanye kazi yao, na wale ambao wanaotafuta ule uongozi waweze kutulia na kutafuta nafasi hii kwa wananchi kwa njia ya amani. Wasitumie mambo ya vurugu. Wamefanya saa hii vijana wetu wamepoteza maisha, watu wengine hatuelewi walienda wapi, na ni watoto wetu ambao tumezaa. Tunashindwa kwa sababu ya matamshi haya. Tukikaa chini tunaona ni kama ni hawa wanasiasa wengine ambao wanaleta uchochezi ndio wanaosababisha kwamba watoto wetu wakaweze kupotea.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.